Nashukuru waandaaji wa mashindano haya kwa watu wenye ulemavu. Kwa mara ya kwanza sasa Tanzania tunashiriki mashindano haya. Tunashukuru sana, pia tunawashukuru pia hata wazazi ambao wameweza kujitolea kuwaruhusu watoto na kuwaleta wengine watu wenye ulemavu kwa kutumia gharama zao wao wenyewe kuwafikisha mpaka hapa. Kwanza mashindano haya yana umuhimu kwa kutujenga sisi kwenda mbali zaidi, kwa sababu kama leo tunacheza mashindano tukiwa Tanzania, baada ya hapa tutashiriki mashindano ya nje ya nchi. Kwa hiyo yanatujenga na pia yanatafuta wachezaji wale ambao sasa wanaweza kuwakilisha nchi kwa kuzungumzia maana ya timu ya taifa ya watu wenye ulemavu ya kuogelea. Sisi tumelemaa viungo, kuna wengine wamelemaa macho, wengine miguu, lakini sio kwamba hata vipaji pia vimelemaa. Vipaji bado vipo. Kama unaona mtu ana kipaji, kipaji aina yoyote, iwe kuogelea, kucheza mpira, kucheza pulu, kufanya mchezo aina yoyote ambao kwamba unaona kabisa kwamba anaweza, usimfiche. Mlete kwa sehemu husika ambazo wapo watu ambao wanahusika na hiyo michezo, mlete. Kama sisi mfano kwenye kuogelea, tunahitaji wote watu wenye ulemavu waje kwenye kuogelea. Kwanza ni mchezo ambao unakutengeneza uwe fit, na pia ni kama mazoezi pia vile vile ni mazoezi kama ya mwili. Kwa wale wazazi ambao wanawafungia watoto au ambao hawataki kuwaleta kwenye michezo, mimi naomba wazazi wafunguke waje. Yaani asimwache akabaki tu amekaa ndani, kwa sababu unapomwacha endelea kukaa ndani unazidi kumlemaza zaidi. Mlete aonane na wenzie. Kama umeona leo hapa tuna zaidi ya walemavu wanafika hata 60. Sasa hebu niambie, unapokutana na wenzio hapo tofauti tofauti, unajiona kabisa kwamba kumbe mimi afadhali, mimi ni mzima. Kwa hiyo unapata ile changamoto kwamba kumbe mimi nina afadhali. So unapokuwa peke yako unajiona kabisa da, mimi ndo nimepoteza kila kitu. Hususan kama mimi najikutaga kuna muda naenda sehemu najikuta kabisa ni mimi afadhali, lakini kuna wengine nao pia ambao nakutana nao wanasema yeye anasema mimi kumbe afadhali. Kama leo nimekuta Amos hana mkono hana mguu, lakini anaogelea, anacheza pool, anacheza mpira, anafanya nini? Sasa kwa nini mimi nibaki ndani? Kwa hiyo mimi natamani watu wenye ulemavu wenzangu waje kwa wingi, tuwe wengi, na wazazi pia watoeni waje tuweze kushirikiana kwenye hii michezo. Mimi ombi langu kubwa kwa serikali, naamini mama yetu ni msikivu na hata uongozi wetu wa BMT ni watu waelewa, kwa sababu naona kwenye vitu vingi wanasimamia. Watu angalie sisi pia watu wenye ulemavu kwenye mchezo wa kuogelea. Ni mchezo ambao umekuwa ni mchezo pendwa na ni mchezo ambao unaenda sana. Kwa hiyo naomba serikali itusapoti kweli, kwa sababu hatuna bado wadhamini wa kusema bwana wa kutosheleza.